Wameonyesha upinzani mkubwa na mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa KMC wamepata burudani kubwa kweli kweli. Nimpongeze kocha Juma Kaseja kwa kutengeneza timu na hatimaye kuonesha upinzani mkubwa, na mimi nichukue nafasi hii kumshauri mwalimu Juma Kaseja. Sasa hivi nafahamu kwa uwezo aliouonesha akiwa na Kagera Sugar, ziko timu nyingi za ligi kuu ambazo zinamhitaji na zingependa wafanye naye kazi kwa msimu ujao. Mimi ni mshauri kama ataona inafaa abaki hapo hapo Kagera Sugar, pamoja na kwamba imeshuka daraja, lakini abaki na Kagera Sugar ili adhihirishe na aoneshe ubora wake. Lazima atengeneze sehemu, apate sehemu ya kutengeneza uaminifu, yani ile trust ndio kitu muhimu sana. Ni kweli Kagera Sugar imeshuka daraja, lakini huko huko daraja la kwanza anaweza kwenda na kuonesha kwamba yeye ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ina vijana wengi wadogo. Nadhani ukitoa Joseph Mahundi, ukitoa Abdalla Mfuko, ndio kidogo unaona wakubwa wakina Kipao golikipa, lakini the rest ni vijana wadogo ambao ukiweza kuwa maintain ukashuka nao daraja la kwanza, baada ya muda mfupi unapanda nao ligi kuu, unakuja kuendeleza utawala. Mimi binafsi nimeumia pakubwa Kagera Sugar kushuka daraja kwa sababu Kagera ni timu independent. Kagera sio branch of science. Kagera ni timu ambayo inajitegemea na huwa inatoa upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Tuwatakie kila la heri ligi.
Tanzania na mashabiki wa Simba Sports wanahitaji kusikia chochote kutoka kwako.
Kwanza tuanze kwa kuipongeza Simba yetu. Msimu huu tumekuwa na kiwango bora sana. Kila kitu kizuri kiko ndani ya Simba Sports hivi sasa. Unapozungumzia kocha bora wa ligi kuu ya NBC unamzungumzia Fadlu Davids. Unapozungumzia kiungo bora wa ligi kuu ya NBC unaweza ukatoka kidogo nje ukaenda ukamzungumzia Feisal Salum Feitoto kwamba ndiyo kiungo bora. Lakini ukizungumzia mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC unamzungumzia Jean Charles Ahoua. Ukizungumzia mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC unamzungumzia Jean Charles Ahoua. Ukizungumzia golikipa bora wa ligi kuu ya NBC unamzungumzia Musa Kamara.
Hizo tuzo kama zimeshakuja.
Ukizungumzia msemaji bora wa ligi kuu ya NBC unazungumzia Ahmed Ali. Kwa hiyo tumekuwa na msimu wa mafanikio sana kwa Simba Sports Club. Tuwapongeze kila ambaye ameshiriki, na hata ukienda kuangalia mapato, timu ambayo imeongoza kwa mapato mengi kiwanjani unaikuta Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba tumekuwa vile vile na mashabiki bora kweli kweli msimu huu. Sisi kwetu wana Simba, msimu huu ni msimu wetu bora kuwahi kutokea kwenye kipindi cha miaka 4 iliyopita.
Muda mchache kabla ya mechi,
Kwani semaji hapa msimu ndio mmeumaliza?
Semaji, ulisema kwamba unakuja uwanjani kuagana na mashabiki wa Simba mara baada ya kumaliza rasmi msimu wa 24 25. Sisi tunafahamu bado mchezo mmoja ambao mpo nao mbele ni baada ya siku 3 tarehe 25 dabi ya Kariakoo. Ilikuwa inamaanisha nini ulipo?
Leo tulikuja kuagana wana Simba, kuagana nyumbani kwetu. Tumekuwa na tukiutumia uwanja wa KMC, na mantiki hiyo ni kwamba hata kama kuna mechi 8 mbele hatutocheza katika uwanja wa KMC msimu huu, kwa sababu hii ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa leo tumekuja hapa wana Simba, tumeagana na kila mwana Simba amefurahi, na niwapongeze wana Simba, wamekuja wengi sana katika mchezo huu wa leo. Tumeagana, tumemaliza msimu wa ligi kuu ya NBC 2024 2025 katika uwanja wetu wa nyumbani.
Semaji, unawasikia mashabiki huko, hatucheze nyingi, alafu mechi ijayo ni dhidi ya Yanga, mechi ambayo mnakwenda kutafuta pia ubingwa ligi.
Iko nini?
Labda niseme kitu kimoja, najua mna kiu na shauku kubwa. Labda niseme, na siku nyingi hamjanihoji. Nina kama wiki mbili tatu hivi sijapokea simu ya mwandishi yoyote yule kunitafuta tuzungumze.
Si ulikuwa vacation tuliogopa.
Nikasema waandishi wameshanitupa. Tumalize. Waandishi mmeshanchoka namna hii.
Hatuwezi kuchoka semaji.
Hata wewe Latifa.
Familia kabisa.
Ulikuwa vacation tuliogopa.
Teddy Tino anahama tu media hii media hii, lakini anitafuti kunihoji.
Sawa, wasemaji unazungumziaje? Maana maneno yamekuwa mengi, wanasema msimamo kama club bado hamtoi mpaka sasa hivi. Ni vipi ile promo mliokuwa mnaitumia tarehe 15 kama mmeipunguza kuelekea dabi tarehe 25?
Kwanza ieleweke kitu kimoja, hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi ikitoka unatakiwa uthibitishe unacheza ama hauchezi. Hiyo haipo. Ratiba ya ligi ikitoka, maana yake mnaanza maandalizi kuelekea katika mechi husika. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, taarifa rasmi ni kwamba kama kutakuwa kuna lolote kuhusiana na mechi ya tarehe 25 kwa maana ya kesho kutwa, tutawaeleza. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba tumecheza mchezo wetu wa mwisho nyumbani wa ligi kuu ya NBC 24-25.
Kwa hiyo ipo nafasi kama msemaji.